Tumetoka kupoteza Mbeya, hayo matokeo hayatufanyi tuingie tukiwa wanyonge katika mechi hii ya Simba. Tunaingia tukiwa tumenyanyua vichwa vyetu juu kupambania pointi 3 katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwanza sisi kama wachezaji kuelekea katika michezo hii waga tunakaa, tunazungumza, tunatiana moyo katika hali ya kujenga, katika hali ya kumfanya mwenzio acheze vizuri. Na hususan ukiangalia kikosi chetu kina machanganyiko ya wachezaji wakubwa, it means senior player, na wachezaji wadogo wadogo. Ina maana wale wakubwa nini wanatumiaga muda wao mwingi kutuweka chini sisi watoto wadogo, yani katika ligi hii, kutuambia mambo tunayotakiwa tufanye katika michezo mikubwa. Ina maana haitupi changamoto yoyote kucheza michezo hiyo hapo mikubwa tukiwepo nyumbani. Kwa kesho tunaahidi mashabiki wa Azam FC na mashabiki wa mpira wa Tanzania waje kuangalia burudani, kwa maana mimi naamini utakuwa ni mchezo wa kifundi. Mwenye kufata maagizo na maelekezo katika uwanja wa mazoezi, mimi naamini atapata pointi 3.
Nakaribisha maswali mawili ya mwisho kwa Lusajo Mwaikenda. Swali la kwanza, mawili ya mwisho. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Wakati tunasubiri ile swali, Lusajo, zungumza na mashabiki wa Azam FC. Unawaambia nini kuhusu kesho kwanza?
Mashabiki wa Azam FC ninawakaribisha katika mchezo wa kesho, waje kuiona timu yao, wasikate tamaa, kwa maana hii ndio timu yao. Bila wao sisi sio kitu. Tumetoka katika hali mbaya ambayo tumetoka kupoteza michezo mingi kidogo ambayo tulitakiwa tushinde, lakini hata sisi pia nini inatuuma tunapoendelea kupoteza michezo halafu ligi nini inaelekea ukingoni, huku nafasi yetu tulioishika ambayo tuliokuwa nayo kwa sasa nafasi ya 3 ikiwa na changamoto kubwa, ikiwa kuna timu nyingi zina point 32 na halafu hata pia waliokuwepo chini wakishinda mchezo mmoja wengine nini wanakuja pale, hususan hata wengine kutupita. Kwa hiyo wasije kesho vichwa chini, wanyanyue kichwa juu, tuje tusapotiane ili kuweza kupata pointi 3 kwa siku ya kesho.
Asante, karibu kwa swali.
Lusajo, mchezo wa kesho, kuna tweet ilitembea juzi kwamba kuna mtu aliandika kwamba mechi ya Azam na Simba haijawahi kuwa ngumu. Nyinyi kwenu wachezaji, kwenu mchezo ukoje kuelekea kesho? Mechi ni ngumu au pia kama ile tweet inavyosema, mmeichukulia kama wachezaji, mudi kuelekea game ya kesho ikoje?
Mechi ya Azam na Simba huaga siku zote inakuwa ni mechi ngumu. Hiyo tweet mimi sijaiona, lakini mimi ninavyojua toka nimefika, mechi ya Azam na Simba inakuwa ni mechi ngumu na sio mechi inayoelemea upande mmoja. Ukiangalia mwalimu nini ameongelea Mapinduzi, lakini hata ukiangalia mechi tuliocheza kwa Mkapa ya 2-1 tuliweza kushambuliana vizuri tu, lakini wao walikuwa ni wameshatuwai kwa hususani magoli walishatufunga mawili, tukarudisha moja, likabakia moja na mchezo ulikuwepo kwetu. Tukaenda Mapinduzi tukaonyesha mchezo mzuri, na kesho pia tunaahidi kuonyesha mchezo mzuri wenye kuleta pointi 3 katika dakika 90 zitakazoisha.
Swali la mwisho kabla hatujawaruhusu kurejea kambini. Swali la mwisho. Karibu.
Lusajo, ahadi za kufanya vizuri tumekuwa tukizisikia kila siku. Labda sasa tungependa kusikia ni kitu gani cha ziada ambacho kama wachezaji mmekaa na walimu, mmezungumza, mnakwenda kukifanya kwa ajili ya kujihakikishia kwamba safari hii hampotezi.
Mimi nahisi nikizungumza kwamba kila siku tunasema hali tu, yani, I mean tunaenda kupata pointi 3 afu tunazikosa. Kwa mchezo huu tumejiandaa vizuri, tumekaa chini na walimu wetu, tumekaa chini na viongozi wetu kuweza kujadili huu mchezo ili uweze kuturudisha katika resi za kutafuta nafasi yetu tuliojiwekea katika msimu huu kwa muda huu.